Ongoza sisi kama party leader wa chama kubwa ambaye inaitwa ODM. Party leader, mimi nina hakika ya kwamba utatuendesha kwa njia vizuri sana, kwa sababu umekuwa kwa siasa muda mrefu sana. You are serving your seventh term in parliament na umeona mengi kwa siasa. I believe in my heart that ODM will go far with your guidance and with your leadership. Ya pili, chama ya ODM ni chama ya kitaifa, ni chama ambaye ina uwakilishi wa bunge, MCAs, governor, senator katika kaunti zote za Kenya. Hiyo ni kweli au si kweli? Hakuna chama hapa Kenya ambaye iko na representation kama chama ya ODM. Lakini mimi nataka kusema hivi, chama ni kama membership club. When you are in a party, you must play by the rules of the party. You cannot make your own rules in a party. And especially when you are in a party like ODM, ambaye iko na structures, iko na NEC, iko na Central Committee, iko na hii National Delegates Convention, iko na National Governing Council, wako na structures kila pahali. And I want to urge our members and I want to urge our leaders, once the party organs have made a decision, please abide by those decisions. That is how we can be a party of rules. That is how we can be a party of a constitution. Otherwise, we will be like any other party. Hizi chama ndogo ndogo kama hizi za DCP, sijui DAP, hii takataka hizi ambazo ziko hapa town. Tukuwe na chama ambaye ina nidhamu, because we cannot have a lawless party. We must be a party that makes sure we follow our constitution and we follow what our organs have decided. We may not agree, even today here, today in this hall, si mulikataa mtu mwingine? Nguvu iko kwa delegates wetu. Everything that begins from NEC, from NGC, from where it will end up coming to these delegates to make a decision. So please, my plea is that tufate sheria. Ya mwisho, anyone